Action. Twende.
Mchungaji, mchungaji, mwangu mchungaji, mchungaji, nimepigwa, nimeiba kuku wa watu.
Nini tena kijana? Umekuwaje mguu? Umeweka kwa wapi?
Ndiyo mchungaji, ndiyo mchungaji,
Kuku kwa wapi? Sikia nikwambie. Mwenyezi Mungu alikupatia miguu sio kwenda kuibia kuku za watu. Alikupatia miguu ya kutembea kwenda kanisani kufanya ibada yake. Unasikia kijana?
ndiyo,
Sasa huu mguu tunafanyaje? Nakuza kijana. Umeiba mwenyewe. Kwa sasa unakiri kwamba utamtumikia Mungu mguu wako ukiponya huu?
ndiyo.
Kwa kuwa umekiri kutoka kwenye kinywa chako wewe mwenyewe, nami kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu aliyonipatia, naenda kuombea kuunganisha mguu wako nawe kama zamani, na katika jina la Yesu aliyemwaga damu msalabani kwa ajili ya wanadamu, nao utapona, nao uende zako.
Asante mchungaji.
Yaani hao waumini, kila muumini anapewa miguu, alafu baadaye kwenda kufanya ibada ya Mungu, muda wote ni kufanya mambo ya ajabu, uzinzi, umbea, wizi. Hivi Mungu akiamua toe hiyo miguu kweli, utafanya nini? Mungu, nitie imani.
Mchungaji, yaani mimi nimechoka, yaani kama kusali mimi nimechoka, nimechoka, yaani bora niache kabisa hata kusali,
Na mimi tena. Umechoka? Umefanyaje? Umechoka kusali?
yaani nimechoka. Kama kufunga nimefunga, yaani sifanikiwi,
Kwa hiyo wewe na Mungu basi.
yaani basi, yaani basi, yaani nimemalizana naye, yaani basi.
Hauna mkataba naye tena. Kwa umemalizana naye. Yaani kama hutafanya kazi yake. Kwa hiyo sikiza nikwambie. Kwa sababu wewe ulikuwa kwa shetani. Nini tena?
Kichomi, kichomi kinanisumbua, naomba uniombee,
Nini? Kwa mimi nifanyeje? Wewe sasa na Mungu basi, na umemalizana naye kabisa.
yaani naomba uniombee.
Sasa nitakuombea kwa nani kama Mungu umemalizana naye, humtaki tena?
Yaani nimesharudi kutoka kwa Mungu tena.
Ngoja nikuongee na Mungu kwa sababu ni mwema, ngoja nijaribu kuongea naye, lakini kitendo ulichokifanya cha kumkataa ni kitu kigumu sana. Ila ngoja nijaribu kuongea naye. Mungu, hebu nitie nguvu nioneshe. Huyu binti amesema amekukataa, lakini wakati anakukataa na amepata kichomi kimembana. Hebu niambie kama ana haki ya kupona na kwenda kufanya kazi yako. Ni katika jina la Yesu. Amen. Thank you God. Margaret, bado kuna mtihani kidogo.
Be, naomba uniombee, na huyu mwanaume niombee,
Nimeongea na Mwenyezi Mungu, lakini hajajibu sasa. Hajajibu. Sasa nikuulize swali. Kwa hiyo umekiri kutoka kinywa chako hutoyafanya tena hayo unayoyafanya?
sitarudia,
Utampokea Yesu Kristo?
nitampokea,
Utamkataa shetani kwa mambo yake yote?
nitamkataa,
Utatangaza injili ya mwana kondoo aliyekufa msalabani kwa ajili yako?
nitampokea.
Kwa nikaongea naye kwa sababu Mungu wetu ni wa rehema. Ee Mwenyezi Mungu, sasa uliyeumba mbingu na nchi na ukatumba wanadamu ukatuambia tukae katika mahali hapa na tuitawale. Muone binti huyu amemkataa shetani katika imani yake kwa roho yake, na amesema atakuabudu, atakutukuza. Ee Mwenyezi Mungu, hebu naomba sasa umsamehe binti huyu na umrudishie katika hali yake ya kawaida. Inawezekana alifanya kwa kutenda au kwa kutokujua. Yesu. Margaret, una bahati sana.
Be,
Wakati unamkataa Mwenyezi Mungu, unakataa mambo yake, Yesu alisononeka akahuzunika, akakumbuka mateso aliyoyapitia. Mbingu zikasambaratika, ikatetemeka, malaika wakashangaa, wewe kuhasi Mungu. Lakini Yesu akafunga akaomba, na Mwenyezi Mungu amekusamehe. Katika jina la Yesu nakuombea sasa, naomba kichomi hiki kimwachie dada huyu, kwa sababu shetani atakuondoke naye, nami namponya katika jina la Yesu kwa uwezo wake aliye juu. Na umepona kichomi chako, Mungu ende zako. Amina. Wende kwa amani. Yaani muumini kabisa, muumini kabisa anasema kwamba eti amechoka mambo ya Mungu. Hivi Mungu anaweza kutoa roho yako sasa hivi akakutupa mbali. Unaweza ukala usiku ukaamka una pumzi yako, alafu unasema umekataa.
mchungaji.
Sababu yeye tu ana drama. Amen. Margaret, unajitambua kweli?
Be, najitambua.
Umekuja hapo ulikuwa uko vizuri, ulikuwa na pepo.
Nilikuwaje? Nilikuwa na pepo?
Ndio.
Nilikuwa nafanyaje, mchungaji?
Yaani umekuja hapa unaniambia eti nikuombee eti upate mwanaume mzuri mwenye magari, na wakati Mwenyezi Mungu hawezi kuwekewa mipango, ila nakwambia kasome wa Korinto sura ya 2 mstari wa sura ya 3 mstari wa 17 anasema basi Bwana ndiye Roho, walakini palipo Roho wa kweli, na hapo ndipo penye uhuru. Na sasa upo huru, maana umeachiwa. Sema amen.
Amina.
Haleluya waumini.
Amen.
Tumeona miujiza ya Mwenyezi Mungu inatokea.
Amen.
Shetani ni mtu wa ajabu, lakini